Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu Asadullah, anasema simba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani huyo? Ali bin Abi Talib bishujaatihi. Ali bin Abi Talib kwa ushujaa wake anatufunza mafunzo mazito. Anasemaje? Anasema man lam yastahi minan nasi lam yastahi min Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mtu ambaye kwamba hatokuwa na aibu kwa watu, vile vile mtu huyo atakosa aibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na aibu. Kuna kauli ambazo zinatembea mitaani kwamba aibu imeumbiwa wanawake, lakini wanaume hawapasi kuwa na aibu. La hasha, watu wote tunapaswa kuwa na aibu. Shekhe, sasa hivi katika jamii zetu aibu imepotea, watu hawana aibu. Sasa hivi watu vitu vya ndani vinatolewa nje, siri za ndani za mke na mume watu wanakosa haya na aibu, wanazitoa nje. La ilaha illallah. Maadili yamepotea. Kwa sababu gani? Kwa kukosa aibu. Watoto wadogo wanaona vitu vya ajabu na vya aibu ambavyo kwamba hawapaswi kuona. Kwa sababu gani? Imekosekana aibu, watu wamekosa kuoneana aibu. Kwa hivyo hawamuonei aibu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, tumefikia steji mpaka mke na mume mambo yao ya ndani, mke anatoka anayazungumzia nje, mume anatoka anayazungumzia nje. Tumekosa aibu. Tena wakati huo anayefanya hivyo anajiona mjanja, hakuna kama yeye. Kukosa aibu, watukufu Islamu, aibu, watu hawana aibu. Kwa hivyo watukufu Islamu, haya ni maradhi makubwa mno, kukosa aibu, kwa sababu tunafikia stage hadi vitu ambavyo ni vya aibu tunavitoa nje, tunavitoa nje. Kwa hivyo Uislamu hautufunzi hivyo. Kwa hivyo tukae tukitambua hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumuonee aibu. Kwa sababu gani? Hatuwaonei aibu waja wake. Tena maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, unamkuta mtu anafanya dhambi, anafanya dhambi, anakengeuka na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lile ambalo alimemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda analitangaza mtaani, analitangaza katika jamii kwamba mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Anakosa aibu. Mtu maasi yake siku hizi yote ambayo anayafanya, Sheikh, yote sasa hivi anayafanya nje nje, wazi wazi, na anayatangaza Sheikh, kama dunia yake. Sheikh, unaishi kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakiwa ufuate amri zake. Siku moja aliulizwa imamu miongoni mwa maimamu, nafikiri ni Imamu Ali bin Abi Talib, lakini alipoulizwa majibu yalitoka hivi. Nataka hapa kwenye majibu. Alimwambia yule mtu, ukitaka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusikilizane vizuri sasa. Si unataka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukitaka kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafuta ufalme ambao sio ufalme wa Mwenyezi Mungu. Nenda huko kamuasi Mwenyezi Mungu utakavyo. Yaani nenda katika dunia ambayo sio ya Mungu, nenda katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu hayupo. Ukishafika huko sasa, haya muasi Mwenyezi Mungu utakavyo. Hilo la kwanza. La pili, ukitaka kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule wakati ambapo kwamba atakuja Israel kuja kukutoa roho yako, mzuie. Ukiweza hivyo, haya muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ruhusa Sheikh kumuasi Mwenyezi Mungu, muasi. Lakini kwa nukta hii, kama una uwezo wa kumzuia Israel pindi anapokuja kuitoa roho yako, indama yati Israil liyaqbida ruhaka, wakati ambapo kwamba atakuja Israel kuja kuitoa roho yako, Famnauhu, mzuie asiitoe roho yako. Ukiweza hivyo, haya muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaruhusiwa. Tafuta dunia ambayo sio yako, nenda kamuasi Mwenyezi Mungu. Tafuta ufalme ambao sio ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamuasi Mwenyezi Mungu. Israeli akija kukutoa roho yako, mzuie, alafu muasi Mwenyezi Mungu kama unayaweza haya mambo. Lakini si hivyo, tumekosa aibu watukufu wa Islam. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuwa na aibu katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.